Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tunaendelea tena kwa mara nyingine. Tunaelezea jini mahaba, atharu shayatini fi hayati linsani, athari ya mashetani katika maisha ya mwanadamu. Na leo tunaelezea jini mahaba kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini majini mahaba? Aljiniyatu qad tastamtaa bilinsi bilashqi wa taladhudh biittisali bihi au biaksi, wa hadha amru maalumu mushahid. Haya ni maneno ya Sheikhuna Ibn Uthaymin rahimahullah. Anasema hakika mashetani yanaweza kufanya matamanio, yanaweza kufanya starehe, yanaweza kujistarehesha katika mwili wa mwanadamu kama jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kujistarehesha kwa mwanadamu mwenzake. Sasa leo nataka nielezee dalili ya jini ashiki kwa mwanamke aliyeolewa. Yaani mwanamke aliyeolewa namna gani atajitambua ya kwamba ameswibiwa na matatizo ya majini mahaba. Yaani ukiona mkeo nyumbani kwako ana shida za hapa na pale, basi tambua miongoni mwa dalili hizo ni moja ya kutambulisha ya kwamba anasumbuliwa na majini mahaba. Na hapa nitamnukuu mwanachuoni huyu anaitwa Ahmad Abdul Malik Ez-Zaghabi katika kitabu chake hiki kwa namna anavyotiririka. Na hapa nitaanza na dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ya kumjua mwanamama aliyopo katika ndoa kwamba anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema kuthratul waswas wa tafkiri fi masawa zawj. Nasema huyu mwanamke aliyeolewa atakuwa ni mwingi wa wasiwasi sana sana, na hasa katika upande wa kumwelekea mme wake. Yaani yeye kila siku ni wa kumshuku tu mme wake ubaya tu, yeye kila siku wa kumshutumu mme wake ubaya tu, yeye kila siku wa kumshutumu mme wake mzinifu, yeye kila siku kumshutumu mme wake sijui, yani hivyo, yani hayupo katika mtazamo mzuri kwa mme wake. Sasa hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba mke wako anasumbuliwa na mashetani. Au mama yangu wewe uliopo katika ndoa, kama utakuwa na shida kama hizi basi hiyo ni dalili ya kumtambulisha mama huyu aliyopo katika ndoa anasumbuliwa na majini mahaba. Sasa moja ya suluhisho la majini haya mashetani, majini mahaba, tunasema sisi katika ofisi yetu tunafanya ruqya maalum kwa ajili ya kuwafanyia hawa ambao wanasumbuliwa na majini mahaba. Kwa hivyo waweza kuja katika ofisi yetu na kuweza kukusaidia katika hali ya namna hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, sambamba na kukupatia dawa yetu bora kabisa ambayo tumeipa jina inaitwa Jini Mahaba, ambayo utaipata kwa mujibu wa kidozi ili iende kamalize shida zote hizo na jini mahaba aweze kuondoka kabisa katika mwili wako na ubakie salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya pili ya kumtambua mama aliyopo katika ndoa kwamba anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema ru'yatu shakhsi yuridu taharrushu biha wa qad yuwaqi'uha wa tash'uru biinzali bisababi shima'i. Anasema mama huyu aliyopo katika ndoa atakuwa anahisi kujiwa na mtu mwanamume usingizini na akawa anafanya naye tendo la ndoa. Tena mama huyu akawa anapata ladha kubwa sana wakati wa tendo lile katika usingizi wake, na paka akafikia kufika kileleni kabisa. Mama huyu akamaliza shida zake zote katika hali ya namna hiyo. Hiyo inamtambulisha mama huyu aliyopo katika ndoa kwamba anasumbuliwa na majini mahaba. Kwa hivyo ili tuweze kumsaidia na abaki katika ule uhali wa kibinadamu, nikwambie mlete au njooni naye au njoo mama yangu katika ofisi yetu. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Utaweza kufanyiwa ruqya maalum kwa ajili ya kuondosha shida hiyo inayokusumbua kwa idhini yake tabaraka wa taala, na hata hivyo utapatiwa dawa bora kabisa kwa mujibu wa kidozi, uende ukazitumie ili iende ikaondoshe tatizo lako la majini mahaba kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Ama dalili ya tatu ya kumtambua mama aliyopo katika ndoa kwamba anasumbuliwa na majini mahaba. Yaani yupo katika ndoa lakini bado ana vitu ambavyo vinamtembea katika mwili wake. Yaani kuna ushetani uliopo ndani ya mwili wake unapelekea kujulisha ya kwamba unasumbuliwa na majini mahaba. Tunasema tamna'i min zawjiha wa adami istijabati raghabatihi aljinsiya. Nasema mwanamke huyu atakuwa na dalili hii, yupo katika ndoa yake, lakini hii atakuwa na dalili, yani atakuwa Anamnyima mume wake unyumba wake. Mwanamke huyu aliyepo katika ndoa atakuwa na dalili hii, atakuwa anamnyima mume wake tendo la ndoa. Sawa? Lakini hata hivyo mama huyu pamoja na kumnyima mume wake tendo la ndoa, bado mama huyu atakuwa hata zile hisia, ile hamu ya kusema kwamba na hamu na mume wangu nikafanye tendo la ndoa, na hamu na mwenzangu nikafanye jambo hili, kwake halipo kabisa kabisa kabisa. Yani hata mume akisema kwamba ngoja nimwacheache mke wangu pengine hata wiki moja wiki mbili, anasema sio wiki moja wala wiki mbili, hata ukafanya mwaka mzima kuniachaacha, wewe niache tu, kwake wala hata sio tatizo, wala hata mshipa wa akili haustuki katika hali hiyo. Hii ni dalili ya kumtambulisha huyu mama anasumbuliwa na majini mahaba. Majini mahaba yametawala katika mwili wake na mishipa yake yote ya damu. Kwa hiyo ni ushetani mtupu uliopo ndani yake. Kitendo hicho kinamfanya awe katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo baba yangu, usichukue jitihada ya kusema kwamba umpige, umfokee, unune, sijui utake huo unyumba wako kwa nguvu, mchaniane nguo, mchaniane nguo za ndani, kisa unataka unyumba wako. Hapana. Usimchanie nguo zake za ndani kisa unataka unyumba wako. Usimchanie underskirt kwa sababu unataka unyumba wako, bali anatakiwa afanyiwe ruqya maalum ili mama huyu abakie salama, ili mama huyu aweze kuepukana na matatizo ya mashetani yanayosumbua katika mwili wake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sisi katika ofisi yetu tuna utaratibu wa kuweza kufanya dua hizo, ruqya hizo za kuweza kumtimua shetani jini mahaba katika mwili wa mwanamama, katika mwili wa mwanamume ambaye anasumbua katika hali ya namna hiyo, na mtu abakie salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sambamba na hilo, tunampatia na dawa yetu hii inaitwa Jini Mahaba, ambayo tutakupatia kwa kiwango cha kidozi ili iende kuwa ni bakora nzito ya kuondosha mashetani hayo majini mahaba, na huyu mama abakie salama kwa idhini yake na huruma yake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili nyingine ya kumtambua mama ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, mama aliyeolewa, mama aliyopo katika ndoa yake lakini anasumbuliwa na majini mahaba, moja dalili yake tunasema ru'yataha zawjaha bisurati qabiha. Huyu mama aliyopo katika ndoa, yeye atakuwa na dalili hii ya kumuona mume wake akiwa na sura mbaya sana. Yaani huyu mama yupo katika ndoa na huyo ndiye mume wake, lakini atakuwa anamuona kwa sura mbaya sana, hatamani hata kumuona. Yaani hata kama ukiwa na safari ya kusema kwamba tunaenda kliniki au tunatoka tunaenda mjini kwenda kununua mahitaji, yaani huyu mama yupo radhi hata ile shuruba ya kule kwenda kununua mahitaji aende peke yake, asiongozane na mume wake, kwa sababu anahisi kupita barabarani akiona huyu mume wake anajihisi kwamba anapita na jingendere fulani barabarani, lisilokuwa na hadhi yake yeye. Utamkuta katika hali ya namna hiyo huyu mama, wala hata baba yangu usigombane naye. Hilo ni jishetani ambalo limeshajaa katika mwili wake, limeteka mwili wake mzima, mishipa yake ya damu yote imejaa ushetani ambao inampelekea kuwa katika hali ya namna hiyo, kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, asema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, kwamba hakika shetani anaweza kumtembea mwanadamu kupitia mwili mzima kwa kupitia mishipa ya damu. Kwa miongoni mwa viungo ambavyo ni athari ya mapito ya shetani ni damu ya mwanadamu, mishipa ya mwanadamu. Dalili nyingine ya kumtambua mama ambaye aliyopo katika ndoa, yupo ndani ya ndoa lakini anasumbuliwa na majini mahaba, utamtambuaje? Tunasema shuuru biraha fi halati ghiyabi zawjiha an manzil. Mama huyu aliyopo katika ndoa, yeye atakuwa na dalili hii nyingine, kuhisi raha, kuhisi burudani pindi mume wake anapokuwa hayupo nyumbani.
Mume akiwa kazini huko huku mke ana raha sana, kama ni taarabu kafungulia mwanzo mpaka mwisho, kama ni kasida kafungulia mwanzo mpaka mwisho, kama ni furaha na mashoga zake na marafiki zake, yuko na furaha tele. Lakini huyu mume akirudi tu kazini, basi ishakuwa ni dhiki kwake, ishakuwa ni tabu kwake, ishakuwa ni mtihani kwake katika hali za namna. Anatamani hata huyo bwana mwenyewe, huyo mwanamume akae huko huko, kama ni kazi ya kuajiriwa iwe ni huko huko moja kwa moja, asirudi hata nyumbani katika hali za namna hiyo. Hii ni dalili ya kumtambulisha mama huyu anasumbuliwa na mashetani. Mashetani hasa mashetani ya mashetani majini mahaba ni atharu shayatin fi hayati al-insani. Anayo hiyo athari ya mashetani katika uhai wa mwanadamu, ambao moja ya mashetani ni majini mahaba yanayomsumbua katika hali ya namna hiyo. Suluhisho ni nini? Suluhisho ni kwamba sisi nyumba ya tiba na dua tumejipanga vyema kwa kuweza kuwafanyia ruqya watu ambao wanasumbuliwa na mashetani majini mahaba na kuweza kuyaondosha kabisa kabisa katika miili yao. Yani kama wewe uko hapa kwetu Dar es Salaam, tutaweza kukutibia karibu ofisini kwetu, na kama uko mikoani huko basi tunaweza kukaribisha, tukwambie tukaribuni katika ofisi yetu tukusaidieni, na hata kama ukataka sisi tupate mwaliko maalum wa kuja hapo kwako, tutakuja kumsaidia mke wako hapo hapo nyumbani kwako na kumwacha akiwa salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hata wale walioko nje za nchi bali pia tunaweza tukawafanyia ruqya vile vile, wao wakiwa huko na sisi tukiwa huku, na bado shetani yule akaweza kuondoka. Kwa nini tunasema hivyo? Kwamba inawezekanaje? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhakikishia, anasema innamal a'malu binniyati, amali zinakubalika, zinakabulika, kabuli yake kulingana na nia yako. Itose nia yako kwa la ilaha illallah. Sisi mimi na wewe tunaweza kuona tuko mbali, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni karibu sana, wallahi. Karibu kweli kwa kweli, karibu kweli kwa kweli kabisa kabisa, yani hali za namna hiyo. Lakini sambamba na hivyo, tutakupatia na dawa yetu hii kwa mujibu wa kidozi, kwa utaratibu wa kidozi, uende ukaitumia. Ukija ofisini kwetu utaipata, au kama upo mbali tutakusafirishia, uko mkoani tutakusafirishia, au kama upo nchi za nje pia tutakufikishia huko ulipo kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama dalili ya nane, dalili ya nane, ya sita, dalili ya sita ni anasema shuuru bishakhsi ahyana ma'aha fi ghurfa. Mama huyu mwenye ndoa yake, mama huyu aliyopo katika ndoa, ameolewa na mume wake na ana mume wake vizuri tu, lakini moja ya dalili ya kumtambua kwamba anaye jini mahaba, anapokuwa chumbani kule huwa anahisi hisia yake huwa inamtuma kama humu ndani kuna mwanamume, humu ndani kuna mtu yumo, Na hali ile inaweza ikamlevya mpaka akafikia hata kama kulala na akajikuta anamuona ayana, kwa macho kabisa huyu hapo katika hali ya namna hiyo. Edha akaja wakapiga naye story, wakaongeaongea, edha baada ya story na mambo yakawa yamemalizika pale pale katika hali ya namna hiyo. Huu ni uhabithi uliokuwa ni mkubwa, haiwezi kukubalika wala kutakiwa iendelee. Lazima tupambane, tuwaondoshe majini mahaba kwa wake zetu. Wallahi, kwa wake zetu tuwasaidie wake zetu waondokane na majini mahaba. Wallahi nakwambieni, la sivyo ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu ya majini mahaba. Nini cha kumsaidia au cha kuwasaidia? Ni ruqya maalum ambazo sisi tunazifanya katika ofisi yetu, lakini sambamba na hivyo tunafanya kutoa dawa maalum. Hii tutampa kwa mujibu wa kidozi na tutampa utaratibu wa matumizi kwa mujibu wa kidozi, ili iwe kwake ni tiba na kumuondoshea maradhi yanayomsumbua. Dalili ya saba ya kumtambua mama ambaye anasumbuliwa na mara tatizo la majini mahaba, tunasema kathrat nadhar fil mir'at. Sema mwanamke huyu atakuwa anapenda sana kujitazama kwenye kioo. Yaani akitoka jikoni akaenda chumbani, yupo kwenye dressing table, ajitazame, ajipindue huku, ajipindue kule, atoe nguo aweke kule, yaani alimradi tu ajitazama salama, sijui pua limefanyaje, sijui macho yamefanyaje, sijui uwanja umekaaje, yaani hivyo. Katika hali ya namna hiyo, hii ni dalili mojawapo. Wanawake wenye kupenda kujitazama tazama kwenye vioo mara kwa mara, asilimia kubwa wanasumbuliwa na majini mashetani, na hasa jini mahaba. Wallahi nakwambieni, hilo ni jambo ambalo linatakiwa kwenda kuondoshwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dalili ya nane Ya kumtambua mama anayesumbuliwa na jini mahaba, tunasema tasaqutu sha'r wa kathratu waswas. Mama huyu anakuwa na tabia ya nywele zake zinakuwa zinakatika katika na ni mwingi wa wasiwasi. Mama huyu atakuwa na tabia ya nywele zake kuwa zinakatika, yani hata aende saluni azitie shampoo, sijui azitie kwenye dryer, sijui kitu gani hivyo, lakini bado nywele zake ni dhaifu, nywele zake ni zenye kukatika katika. Na hata wale mnaowaona wanavaa mawigi mara kwa mara, si tu kwamba ni urembo, bali wengine nywele zao zimekatika, ni vipara huko huko ndani, ni vipara, ni aibu. Yani akikutolea ile jiwigi lile unaweza ukamkimbia. Kwa hiyo moja ya dalili ya kumtambua mama anayesumbuliwa na majini mahaba ni nywele kuwa zinakatika katika, lakini hata hivyo kuwa na wasiwasi mwingi. Dalili ya tisa ya kumtambua mama ambaye aliyopo ndani ya ndoa yake lakini bado anasumbuliwa na majini mahaba, mwanachuoni huyu anasema dhuhuru buqa zarqai fil jismi. Mama huyu ni kudhihirikiwa na kibarango au kijieneo husika katika mkono wake chenye rangi ambayo isiyokuwa halisi. Kwa mfano, labda dada yangu hapo ulipo una rangi kama ya mimi kaka yako hapa, rangi nyeusi, lakini katika eneo lako labda la mwili, mkono, kiuno, mgongo, tumbo, ukaja ukakuta kuna kijibarango fulani hivi cha rangi ambayo siendana na rangi yako. Hiyo ni dalili ya kujulisha kwamba ni jini mahaba huyo. Unakuta kimevia kama kifuniko hiki. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba wewe mwili wako umevaliwa na majini mahaba, na asilimia kubwa ya maisha yako yanaendeshwa kwa nguvu za kishetani na hasa majini mahaba. Chukua jitihada za maksudi kuliondosha tatizo hilo. Dalili ya 10 tunasema itiyaniha al-ashiqu fi surati shab wa siyama jamil al-khalqi. Tunasema mtu huyu, mama huyu aliyopo katika ndoa yake, kumjua kwamba anasumbuliwa na majini mahaba, yeye mwenyewe anaweza akajitambua katika hali ya namna hii, ni kuwa anatokelezewa na kijana mzuri sana, mzuri kwelikweli, tena anakuja anafanya naye tendo la ndoa kisha anaondoka, anafanya naye tendo la ndoa kisha anaondoka. Na mama huyu anajisikia burudani kabisa, ladha zote kazimaliza, mlima Kilimanjaro kwa upana mpaka kileleni kule, mpaka bendera kaisimamisha kule juu. Hii ni dalili ya mama huyu anasumbuliwa na majini mahaba. Nini cha kufanya basi? Karibu katika ofisi yetu ya Nyumba ya Tiba na Dua. Tutaweza kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala kwa ruqya za aina mbalimbali, sambamba na dawa yetu hii ya jinnu ashiq au jinni mahaba. Tutakupa kwa utaratibu wa kidozi uende ukatumie na hiyo hali ikuondoshe. Hata wewe ulioko mikoani huko, karibu katika ofisi yetu iliyoko Dar es Salaam, utaweza kuipata dawa yetu na ruqya tutaweza kufanyia. Au wewe ulioko mikoani huko unaweza kutupa oda yako, tuje hata huko tutaweza kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hata wewe ambaye ulioko nchi za nje huko unaweza kusema sasa sisi wa nje huku unatusaidiaje Sheikh Hamis Suleimani? Wallahi nitaweza kusaidia, sina khiana yoyote, kwa sababu innamal a'malu binniyati. Mwenyezi Mungu Bwana Mtume amesema nia ni msingi sana wa majambo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Tutafanya ruqya huku na wewe ukiwepo huko, na dua yetu itasihi kama ilivyo, kama kawaida, bila shida yoyote. Na dawa yetu hii tutakusafirishia kwa idadi ya kidozi pia, ili iende ikakutibie na kukumalizia matatizo yako yote yanayokusumbua kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, nichukue muda wangu sasa kwa kukuaga kwa kusema kwamba nimefikisha mazuri ambayo natumaini utayafurahikia, natumaini yatakuwa yamekugusa. Kama sio wewe basi ni ndugu yako, ni dada yetu, ni shangazi yetu. Nikwambie tu, dumu fi raayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.